So tutaanza kwa kuspray maji. Tutaspray kwa the roots huku pembeni, the roots of the hair. And make sure usispray kwa juu. Ukispray kwa juu utashangaa ni curls zako zina loosen up, yani curls zinatoka. Kwa hiyo don't spray water huko juu. Huku kwenye roots mwanzoni wa your hair you will spray the water ili kupata, yani kufanya nywele zako inyooke kwa huku chini. Ili ukiweka kitambaa sasa ukinyoosha nywele yako ita stay well. And then ukimaliza hapo utachukua brush and then sasa uta brush your hair at the roots ili kupata a more silk look. Umeona nywele zako zinyooke na zikae vizuri kwenye kitambaa or whatever you're going to use, hata kama ni shoelace ama ni anything, it will look more good uki brush your hair. So umeshaweka water means your hair is loosen up, and then utai brush your hair. And then sasa utachukua your piece of cloth ama anything that you want to do this forward high puff bun with, and then utaeka mimi na utaanzia kwa nyuma because this is a forward high puff bun. Kwa hiyo utaanzia kwa nyuma nyuma, almost itaenda juu sana, yani means una direct nywele zako kuja kwa mbele, unaona, like that. Umeona, kwa hapa mbele nitapafunga ili nianze sasa kuvuta nywele ambazo zimeingia kwenye scarf yako ama kitambaa chako. Kwa huku utazivuta juu hivyo, you pull your hair and plus the water umeweka, your hair will just go well. And then ndo hivyo kama hivyo sasa you will pull, kama unaona kuna nywele zilikuwa ndani, you just straighten your hair hivyo kwa kuzivuta. And then sasa utabana, usibane sana, your head will ache. Kwa hiyo usibane sana, bana tu kidogo size yako ambayo umeona iko vizuri, haitakuumiza, like that. And then kwa hapa mbele mimi napenda napandisha nywele ili kwa hapa mbele nywele kama hivyo mnavyoziona zimelala vizuri because of the water. Sijaweka, by the way, sijaweka gel or anything, but my hair nilivyoifanya, kama mnakumbuka I showed this tutorial, there are so much gel, nitumia a lot of gel. Kwa hiyo this time sijatumia gel. And then nafunga sasa, nafunga kitambaa changu vizuri kama mnavyokiona, nakifunga na isecure in such a way unajua kabisa kitatoka. And then voila, you're done. Your forward high puff bun is there. Then coming to my edges as usual, I'll use my Eco Styler. Nitaweka huku kwenye edges zangu, kwenye my baby hair. And then I will use a toothbrush to lay them down. So guys, as you can see right now, my bun, my puff is ready. You're ready to go. Simple as that. Only 3 minutes, 5 minutes, you're done. Okay, so guys, thank you so much for watching this video. If you're new here, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And I love you. Bye.